Mkeka tiba au reflexology mat ni tiba kwa ajili ya maumivu ya mgongo makali yeyote. Tiba ya mgongo maumivu makali ndani ya dakika 5 mpaka 20 unapona hapo hapo au unapata nafuu kubwa, ndipo unalipia na sio kabla na sio vinginevyo. Ndugu yangu, unapata tiba kwanza. Mkeka tiba ni solution namba moja ya mgongo. Tofauti ya mkeka tiba na physiotherapy au massage ni kwamba massage ni physical treatment, physiotherapy ni physical therapy, ni nje ya mwili kupata matokeo ndani ya mwili. Lakini reflexology ni internal treatment, internal therapy, ndani kwa ndani ya mwili. Ndio maana unaanza kupata matokeo na maumivu yanakata kuanzia siku hiyo hiyo ya kwanza. Ndio maana tunatanguliza tiba kwanza, unaona live maajabu ya mkeka tiba, ndivyo unapolipia. Na mkeka tiba pia, kwa sababu inafanya kazi ndani ya mwili, inatibu pia kipanda uso, maumivu ya kichwa makali yoyote yanaisha hapa ndani ya dakika 5 bila matumizi ya dawa yoyote. Na pia mkeka tiba unatibu mafua, mafua kunyanyua kinga, unatibu mafua ndani ya dakika 5 kuliko dawa ya mafua yoyote uliyowahi kutumia tokea uzaliwe. Mkeka tiba unatibu mafua vizuri. Na mkeka tiba pia unatibu endometriosis, ni uvimbe ambao unatokea ndani ya mfumo wa uzazi kwenye uterus. Yes, sio cancer, ni uvimbe ambao unasababishwa na hormone imbalance kutokana na maisha yetu sasa hivi, vyakula vingi tunavyokula vinapigwa dawa sana. Endometriosis unafanya hata kama ni kuta maumivu makali hapo endometriosis, na kufanyia kwanza tiba kwanza, unaona live maumivu yanakata yote, then ndipo unaponunua. Tunatanguliza tiba kwanza na sio hela ndugu.
Huu mkeka sio wa kuigwa. Huu mkeka wacheni uitwe mkeka kama ulivyoitwa mkeka wa maajabu. Usije ukaenda ukajifanyia.